Naye hayuko,
Yohana tena anaona hayupo.
hayuko,
Endelee.
naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kuenda kwenye uharibifu, na hao wakao juu ya nchi
Ehe. Ehe. Subiri. Yuko tayari kuinuka tena?
tena
That beast power of Revelation 13, unajua ni the papacy, si ndio? Amen. Amen. Now the papacy was, okay, and is not. Kuna kipindi ambacho haionekani na kuna kipindi ambacho inatawala. Sasa tunataka kushikanisha hizi vitu. Revelation 13 inasema yule joka, verse 3 inasema yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
na uwezo mwingi.
Joka si lazima iwe ni shetani. Primarily joka inasimamia shetani, but secondarily inasimamia the Roman Empire, pagan Rome, eh? Si hata Yesu akizaliwa, si Biblia inasema joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Lakini ukiona ni Roma, ni Herode. Yaani joka alitumia serikali ya Rome. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba wakati Constantine anatoa capital city yake, anaipeleka Constantinople kule Turkey, anaitoa Rome. The dragon gave the papacy the seat 508 AD. Ndio hiyo hapana. Unaona hii mwaka, subiri tu, hii 508 itakuja kuangalia. 508 hapo ndio anapewa kiti. The dragon gave the beast the seat. Seat kwanza lazima akae, akijiandaa kutawala, lazima kwanza akae, si ndio? Haya. And great power, power inafuata, and great authority. Hiyo inaanza 538 to 1798. Sasa hapo anakuwa na authority and great power, anatawala dunia. Tuko pamoja? Lakini kiti anapewa 508 AD. Kwa pamoja? Are we together? Amen. Sasa kuna kipindi ambacho John anasema huyo mnyama uliyemwona alikuwepo. Yaani kuna kipindi ambacho alikuwa anafanyaje? Anatawala. Hiyo ni kipindi gani? 1260. The beast that you saw was and is not. Daniel 11 verse 36. Soma usikie. Is not. Daniel 11 verse 36.
Inasema hivi:
Daniel chapter 11 verse 36.
naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Naye mfalme huyo atafanya kama apendavyo.
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu,
Atajitukuza, ajiadhimishe juu ya kila mungu.
ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu ya juu ya Mungu wa miungu,
Unaona? Na hii ndio tofauti. Kuna jamaa mmoja anaitwa Uriah Smith ameandika kitabu kinaitwa Daniel and Revelation. Nafikiri kiko watu wanakisoma sana, eh? Ukienda katika interpretation yake ya verse 36, amesema huyo ni France. Okay? Amesema that king is France.
France.
Okay? Hapo ndo anasema kwa nini Ellen White yako mkaratasi? See, we have our Bibles, my friend. Okay? Hiyo controversy ni kubwa, watu hawaoni. Yeye anasema naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza juu ya kila mungu, wa miungu.
Wa miungu, naye atafanikiwa ghadhabu itakapotimia.
Mpaka, shika hiyo point. Kiingereza nasema he shall prosper till the, wewe nisaidieni tuache kunyamaza. Inasema the end of the other way to understand that power ni kutumia hiyo term, the indignation.
Till the
Na mimi nawapatia assignment. Mtu aende nyumbani asome. Chukua King James usome kama William Miller, eh? Look at the word indignation. Anzia Genesis uone inaambia wapi. Utaipata mingi kwa Deuteronomy. Utaipata kwa Leviticus, because the indignation of the Lord inaanza na Isaiah. Inaanza na Cyrus. King Cyrus ndiye anaanzisha the great indignation of the scattering of the people of God. Eh? Amen.
Amen.
Tuko pamoja? Kuna mfalme anaitwa Cyrus katika Isaiah chapter 10. Na huyu mfalme tutajua kama ni France. Once we identify what the indignation is. Jaribu kuweka kwa Kiswahili, eh? Unaona hii kitu ambayo inaitwa ghadhabu ya Mungu hii. Lazima tuitambue katika Biblia. We must run it through the scriptures tuelewe. Because the indignation haianzi na papacy. Wewe ukiweka hapo France ni sawa, lakini na wewe uko na kibarua ya kutuonyesha France ina participate aje in the great indignation ya Mungu.
Kwa sababu mimi najua inaanza na Asiria. Hebu soma King James Isaiah chapter 10. Tunarudi hapo. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuelewa unabii haraka, wacha sukari ya duka. Naweka ka. Na mwingine anasema unajua mimi nakulanga vijiko 4. Hakuna kitu utashika hapa. Utakuwa tunaangalia wengine na meno. Let your mind be free, eh? Alafu sabato ukuli chakula mingi, si ndio? We are told even inspiration. Kula tu kidogo. Hata ikiwezekana hiyo sabato wacha kukula. Si umekula siku 6? Si utulie na hiyo. Hata mwili yako ijue hata fasting ni nini. Amina. On a lighter note, eh? Usitoke hapa sema sasa. Mishi alisema sema sabato ni ya wewe, sijasema hivyo. Me I'm just suggesting ndio akili yako iwe free kidogo uelewe kenye tunasema. And if possible avoid mkate na chai sabato. Utalala, hiyo ni bangi nyingine kwa tumbo. Utalala. Kuna kitu utasikia, wewe utataka tu sasa kurukaruka hapo. Na sisi hatuna hiyo. Hiyo ndio shida. Sasa hatuna hiyo, umekaa nikusikiza tena. Inabidi ulale mpaka mwingine anatoa mate kwa kanisa. Hamjaona? Bangi iko kwa tumbo imeenda kwa akili. Sasa nimwaga hata mate. Nasikia mwingine anamwamsha na wewe. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa the indignation ulikuwa wapi?
Isaya 10
Isaiah 10 verse 1. Sikilizeni.
inasema hivi,
Na unafungua King James na Kiswahili, kuna mahali utasoma King James. Kiswahili mimi Watanzania mnisikie. Tuta translate King James pure iende kwa Kiswahili na mjipange. Sio hizi za Union Version hizi zimetranslatiwa na watu. Sisi tunajua ukweli mahali iko. Wangapi wananielewa hiyo kitu nasema? Hiyo kazi ianze mara moja, wana matengenezo to translate King James ikuje vizuri. Soma usikie.
inasema woe unto them the decree
Woe unto them that decree unrighteous decrees.
that decree and the right dividends which they have prescribed.
Hiyo Kiingereza mtihani. Soma verse 5.
Verse 5.
Uokoe.
O Assyrian,
O Assyria, ewe Assyria,
the rod of my anger
ni fimbo ya ghadhabu yangu.
and the staff in their hands is
Si there. There ni T H E I R. Hapo imeandikwa T H Y, si ndio?
Their.
Oh, hiyo ni there. Ah, sawa. Haya, soma.
And the staff in their hand is my indignation.
Is mine.
Indignation.
Si unaona indignation inaanza na Assyria na imetajwa katika Daniel 11 verse 36. Sasa Mungu anaanzisha kitu kinaitwa indignation na anaanzisha na taifa gani?
Assyria.
Endelea, endelea.
Inasema, I will send him against a nation, and against the people of my wrath will I give him a charge.
Ehe. The hypocritical. Ehe. Tulia. The people of my, watu wa ghadhabu yangu. Mungu anaanzisha kitu kinaitwa the indignation. Amen. Na ameanzisha na serikali gani? Ni serikali gani inainuliwa ianzishe hiyo indignation kwa watu wa Mungu?
Assyria. Assyria.
Assyria. So Assyria. Assyria ndio ya kwanza, na wale wanaitwa pioneers, wale waliandika hata hizi hymnal zetu zingine waliandika vizuri, eh? Wewe ile wimbo inaitwa Look for the Waymarks iko wapi? Look for the waymarks as we journey on. Look for the waymarks. Tafuta nikuonyeshe, waliimba hivyo. Kwa hivyo Assyria ndio inaanzisha the great indignation, na Daniel anahitaji katika Daniel chapter 11 verse 36. France haiwezi ingia hapo, na hiyo ndio ilikuwa shida ya Uriah Smith. Yeye aliweka France. Taifa ambalo inamaliza the great indignation ni papacy. Maana inaanza na Assyria mpaka papacy, inaanza na Assyria, Babylon, Medo-Persia, Greece, Pagan Rome, Papal Rome, 1798, the great indignation inasimama. Si kama tunaelewana? Tunaelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni basi ni 596. Angalia kidogo nikusaidie. Angalia 596 kidogo tu. I want to show you something, eh? Amen. I'm Changamke Bwana. Amen. Amen. Shida yenu ni gani? Geukia mwenzako mwambie changamka, tuko kwa ibada bwana. Wewe vipi? Kaa hiyo kiti hapo. Hebu leta hiyo book. Umeiona? Just bring him a bit. Ukienda kwa hymnal zetu hizi, ukienda wimbo namba 5 na 6, sikia wewe, sikiza, sikiza. Inasema look for the waymarks as we journey on, look for the waymarks passing one by one, down through the ages, past the kingdoms fall. Where are we standing? Look for waymarks, oh, look for the waymarks, the great prophetic waymarks, down through the ages, past the kingdoms fall. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost over. First the Assyrian kingdom ruled the world, then Medo-Persia's banners were unfurled, and after Greece held universal sway, Rome seized the scepter. Where we today? Ati ameanza na taifa gani?
Assyria.
Ameanza na Assyria, ndio nilikuwa nataka nikuonyeshe shida. So ni serikali gani inaanzisha the Great Indignation? Ayaenda Daniel 11:36. Soma kwa King James. Soma King James. Daniel 11 verse 36.
Daniel 11 verse 36.
Huwezi kuweka France hapo. Sikiliza usikie.
Inasema hivi, and the king shall do according to his will,
Sikia. The same king shall do according to his will. Atafanya kama apendavyo.
and he shall exalt himself
That king shall exalt himself.
and magnify himself above every god, and he shall speak marvelous things against the God of gods,
Atazungumza juu ya Mungu wa miungu.
and shall prosper
Tulia, tulia sasa. Kila mtu sikiza. That king shall prosper.
till the indignation be accomplished.
He shall prosper till the
Indignation be accomplished.
four.
For that that is determined shall be done.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho was determined that shall be done.
Determined.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kimekusudiwa kitafanyika, ndio hiyo indignation ifanyeje? Ifikie kikomo. Indignation inaanza na serikali gani?
Assyria.
Assyria, alafu Babylon, Medo-Persia, Greece, Pagan Rome, then Papal Rome. Papal Rome inatawala kutoka 538 to 17. Ikifika 1798, Daniel chapter 11 verse 36 inasema there is something that was determined that was to be done, ndio isimamishe utawala wake. What was it? Ni nini hicho ambacho kilikuwa kimekusudiwa kitafanyika ndio utawala wake usimame kwa muda? The deadly wound. Amen. Revelation 13 and nyinyi mko sawa, mko sawa. The great indignation is the great prophecy of the 2520. Hii inaanza na Assyria, Babylon, Medo-Persia, Greece. Ikiingia pagan Rome, Papal Rome, the indignation is over. Kutoka 1798 Mungu anaanza kuinua kanisa lake. Because hiyo indignation imeishia hapo. Hiyo. Watu wanafaa kuelewa tunasema nini. We cannot step off the platform that God in his wisdom has established. Hatuwezi. Naona hiyo indignation. Hatuwezi kutoka hapo sisi. We will remain on that platform. Assyria to Papal Rome. That is the period inaitwa the Great Indignation. Hebu soma alafu ndio turudi Daniel chapter 12 verse 7 tena nikuonyeshe kitu. Soma.
Daniel.
Mahali ulikuwa ni Revelation ngapi? 13 verse 10.
Inasema hivi,
Revelation 13 verse 10.
mtu akichukua mateka
Mtu that beast power akichukua wengine mateka, naye atachukuliwa mateka.
atachukuliwa mateka. Mtu akiwa kwa upanga atauawa kwa upanga.
Ndio naona Yesu anamwambia Petro afanyeje? Rudisha upanga wako wapi? Alani mwake. Mungu anaweza kunilinda na malaika, si ndio? So watu wa Mungu wabebi upanga ati wanaenda kutetea haki zao. No, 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 rudisha. Our battle is not with the flesh and blood. Kwa pamoja. So hilo andiko lilitimia. Did the papacy, kuna kipindi ambacho serikali ya Roma ilichukua watu mateka? Kuna iliyochukua mateka? Iliyochukua watu wakachukuliwa mateka. Turudi Daniel chapter 11 sahihi. Kidogo tu nataka nikuonyeshe kitu. Hatujamaliza Revelation 17. Verse 9 hatukumaliza. Kwa pamoja.
Now rudi Daniel chapter 12 verse 7 tena soma. Na usome King James.
Daniel
Daniel chapter 12 verse 7.
inasema hivi, and I heard the man clothed in linen,
Inasemaje? Nikasikia yule mtu aliyevikwa nguo ya vazi nyeupe.
which was upon the waters of the river, when he held up his right hand and his left hand up unto heaven, and sware by him that liveth forever,
Ehe. Ndio. Akaapa na yule ambaye anaishi milele.
that it shall be for a time,
Sikilizeni wewe, a time in Bible prophecy is a year, eh? It shall be for a time na nyakati mbili
now, times, and a half,
of time, a half, three and a half.
and when
Pole pole, wewe sikilizeni hiyo. Unajua mimi sisomangi, ndio sababu mimi nikipresent naweka English na Kiswahili side by side. Angalia hiyo. And when
he shall have accomplished to scatter the power of the holy people, all these things shall be finished.
Tulia. So which power is the last to scatter the powers of the holy people of God? The papacy. Kwa hivyo scattering ya mwisho inafanyika lini? 538 to 1798. Sio ndio scattering ya mwisho ya mwisho mwisho, si ndio? Haya, ilianza wapi? Inaanzia wapi? Maana huyo ndiye ana finish. Nani anaanzisha? Kaa kwa hiyo ukweli, mtu asikutoe hapo. Huyo ana finish. In fact, ukienda Daniel chapter, hebu enda Daniel chapter, nikuonyeshe kitu kingine very interesting. Amen. Now, I want to show that Rome establishes the visions of Daniel and Revelation. Hakuna nguvu nyingine hapo. Ukienda Daniel chapter, angalia Daniel chapter 8. Amen. Amen. Nimesema kitabu gani? 8 verse 19. Angalia malaika anamwambia Danieli. Na usome King James, unajua Kiswahili mtaniwia radhi Waswahili. Hata mimi ni Mswahili lakini I read King James na Swahili. Sikiliza hiyo King James, sikiliza.
Inasema,
Sikia Gabrieli anamwambia Danieli nini? Sikilizeni.
and he said, behold,
Huyo malaika akasema, tazama,
I will make thee know what shall be in the last end of the indignation,
I will make you understand what shall be in
last end, in the last end,
the, ukitoa hiyo the ni mambo mengine, in the last end of the.
indignation,
Subiri. Kwa hivyo the Bible teaches that we have the last end of, do we have the first?
indignation.
Tuko na mwanzo mwanzo wake. So even now the indignation of the Lord inaanza na taifa gani? Kila mtu ameona hiyo kwa Biblia. Inaanza na nchi gani? Inaisha na nchi, inaisha na taifa gani? Inafanya scattering ya mwisho, the papacy. Na hiyo period yote ndio inaletanga ile 2520. Usiingie kwa hiyo subject. That was just by the way, eh? Yule mwingine alikuwa ananiambia, mtumishi mnafundisha uongo. Si uweke maspika ufundishe tu na wewe, hata wewe ufundishe hiyo ukweli yako. Mbona hauna hata YouTube channel, si ufungue ama nikufungulie tukufuate? Ndiye mwenzako, mahali tumefika hatubabaiki tena. Sikilizeni niwaambie kitu. Mnaona hizi vitu, mtumishi, hizi vitu msione Mutisia anakuja hapa. Msiangalie Mutisia hapa, mnamwangalia kama kabuti. Hizi vitu tumesoma na Mutisia kutoka 2009. Ulikuwa wapi? 209 ndio tulikuwa tunasoma hizi vitu. 209. Wewe hiyo ni miaka ngapi? Wewe hiyo ni miaka ngapi? Tukisoma hizi foundational truths 209. Mwingine alikuwa primary school. Bwana nakuangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi kuja juzi unaingia kwa internet kuona mahubiri ya pastor wengine wawili na wao na umesoma jana. We have various ways of approaching these things na bado itaingiana. Si lazima tutumie formula moja. Si unaona leo mimi natumia formula ya indignation. Nikae kwa indignation peke yake uone itaingia. Just the indignation peke yake italeta hivi. Na nikienda kwa Deuteronomy ndio utaona indignation. Daniel ameongea kuhusu walipokuwa Babylonian captivity. Wakina Jeremiah wameongea kuhusu Isaiah, Habakkuk, all the prophets of the Bible, they have spoken of the indignation of God. Na ndio hiyo. And it is connected with the scattering of the powers of the people of God. Ndio unaona Jeremiah 36, nitakuja part 2, Jeremiah 36. Tunapofundisha the return of the King of the North, maana anakuja tena. Anakuja. Ulikuwa wapi?
Jeremiah.
Hiyo nimetaja tu by the way.
Sawa.
Kuna Daniel chapter 12 verse 4. When he shall have finished to scatter the powers of the people of God. Uliona hiyo kwa Biblia? So which power? Ni nguvu gani ina finish to scatter God's people? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni nguvu gani inamaliza kuscatter? Papacy. Ni nguvu gani inaanza? Uko sure? Twende Leviticus 22, 26 verse 22.
Leviticus
26 verse 22.
26 verse 22.
Mimi si lazima nitaje 7 times. Mimi naweza tumia indignation na bado itaingiana. Naisoma.
Hii inasema hivi: I will also send wild beasts among you,
Ehe. Mungu anamwambia Musa, I will also send,
wild beasts among you,
nitawatuma wanyama wakali kati yenu.
which shall rob you of your children
Watawanyang'anya watoto wenu hao wanyama
and destroy your cattle
na watadestroy your cattle.
and make you few in number,
Uliona mahali Israeli walivamiwa na masimba wakaua watoto? Uliona wapi? Hao ni wanyama wagani wanazungumziwa? Ni falme ambazo zitakuja, Mungu ataruhusu katika Danieli sura yake ya 7. Ataruhusu falme hizo. Endelee.
and your highway shall be desolate.
Ehe.
And if you will not be reformed by me,
Hata usiende kwa hiyo. Kuna mahali inasema and I will scatter you among the nations, si ndio? Hapo hapo kutumia hawa wanyama. Now my point is this. Amen. Point yangu iko hapa. Daniel chapter 11 verse 36, tumeambiwa the king shall do according to his will. The king naye atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza juu ya Mungu wa miungu mpaka ghadhabu itakapotimia. 1798 the indignation itamalizwa, kwa maana atachukuliwa mateka aende akufie wapi? Mateka. Tuko pamoja? Are we together? Now, sasa si atakufa? Haya, swali kwenu. Wakati mfalme wa Roma Papacy alikuwa Pope Pius wangapi? Si alichukuliwa captivity? Si alienda? Si alikufia mateka? Hapo ndio kuna mchezo ukaanza sasa. Wakati alikufia mateka, watu wakasema the papacy has died of it vision. Kuna watu hawangeamua, hawangeamini kama papacy itarudi tena itawale dunia. Mmoja wao alikuwa ni Uriah Smith. Akasema the papacy has gone 1810. Akaona matukio akasema the papacy can never come back again. And those things are documented. See? Na akakuwa convicted ya kwamba Rome will never rule again. Now when we look upon Third World War III, we see the sick man in the east. Kuna mtu mgonjwa hapa, tunaona ni kama anapona pona. Sasa huyu ndio ni kama atatawala dunia tena. Nilikuwa naambia watu, ukiona mtu anasema dunia inaisha 2031, wachana na huyo mtu, usimpinge. Wow, usipinge mtu. Unajua mimi nasemanga ukweli na tuko kwa hii YouTube. Hata mimi nilifundisha hivi, si ndio? Si mimi ndio wa kwanza kupiga mahesabu. Haya haya, hamuna habari. Hamuna habari, mimi ndio nilifundisha. Si mimi nilifanya hesabu mingi. Si ndio? Ama hawa watu wafuatani YouTube yangu. Now, nawauliza swali, is it wrong to change a position? It is not sin, eh? Kwanza inaonyesha maturity, umeelewa kitu, eh? Si mbaya kubadilisha msimamo. Na sisi tunabadilisha wewe conviction. Watu walikaa chini wakasoma tena. Kuna wale tulipiga hesabu tukasema kama si 2027 ni 2031, na tukatoa nukuu zote zipo, tulitoa. Leo ndio watu wanashtuka kwa YouTube, John White alisema nini, he was looking down 2000 years. Mimi hiyo niliitoa naijua. Na tena mimi nilifundisha 2027 ndio mwisho. Si ni next year? Kwa nini Mungu aliconvict mimi niwachane na hiyo vitu? Kwa maana hii mwaka itaisha. Si next year ni uchaguzi Kenya. Si watu tunapiga kura tukiona na macho. Si alafu tutaanza kuwauliza mbona haijaisha dunia?
Zile quotes ambazo zinaenda 2027 tutazipeleka wapi? Where shall we take them? Because kuna quotations ambazo zinaisha 2027. Next year ikiisha tuingie January 2028, hizo quotation tutazipeleka wapi? Alafu sasa tungojee miaka 4 ifike 2031 na wale wengine wa mwisho. Prepare for the great disappointment. Nikikuja na mke wangu na wengine kwa gari, kuna vitu huwa tunaangalia kwa documentaries. Kuna nchi inaitwa Haiti. Na wangapi umeona documentary ya Haiti? Rafiki yangu umeona Haiti vile kunakaa? Nikuulize, nani ataweka mabox speaker huko wahubiri ujumbe malaika watatu? Nchi ambayo hata internet haimo na inatawaliwa na gangs na watu wamejaa mamilioni ya watu. Wewe unatuambia Yesu anakuja na miaka 2, enda uhubiri Haiti kwanza. Enda Haiti. Enda uone kama utarudi na kichwa. Na si Waislamu. Gangs. Kuna nchi mbalimbali tunaangalia, my friend, hii dunia haijafanyiwa kazi. I am telling you the truth. Kama mnaonanga mkihubiri hapa CBD mnaona kazi inaendaenda, si ndio? Bado. It is not yet. And another issue, we are very much scattered. Tumetawanyika sana katika kweli zetu. Unaona sisi tunaitwa WSDA ni wangapi? Tumetawanyika. We are not even in union. Kwa hiyo kuna kazi kubwa lazima ifanyike miongoni mwa watu wa Mungu ndio waonane macho kwa macho. Sasa tuseme leo roho inamwagiwa ati deni lao tunaenda kupeana nini? Kikundi hii inasema hivi, hii inasema hivi, hii inasema sabato tu, tusipande magari, hii inasema watu wasioge, hii wewe. Si unaona we are scattered. That's why as an organization lazima kwanza tujaribu kuleta watu pamoja tu ili kipengele ni nini? Mtumishi, wacha nimalize foundation yangu Revelation 17. Wacha nirudi pale. I read Revelation 17. Asante. Nitarudi baadaye. Part 2, si ndio? Amen. Haya, soma Revelation 17 verse 9.
Basi
10. Hapo ndio nitajenga mada yangu tukirudi Daniel chapter 11. Amen. Na mambo mengine tutakuwa tunataja pale ndani. Soma.
inasema hivi, and here is the mind which had wisdom.
Sikia. Hapa ndipo penye kichwa, ungesoma tu Kiswahili hapo hakuna shida.
Inasema hivi,
Hapa ndipo penye kichwa, penye nini, penye
inasema hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
akili zenye hekima. Ndio John anaanza kudefine huyo mwanamke. Ni milima saba anayokalia huyo mwanamke.
Huyo mwanamke,
Sikiliza, the first interpretation ni milima saba. Rome is a city of 7 hills. Hiyo ni geographical. Haya, sikia interpretation number 2. Twende.
navyo ni wafalme saba,
Tulia. So a mountain, mlima pia ni mfalme. Ndio unaona wakati Babylon inaanguka, Mungu anasema I will cast thee into the sea, O destroying mountain, eh? Babylon. Navyo ni milima saba.
watano wamekwisha kuanguka.
Hapo ndio nitajenga mada nikirudi. Yohana anapoangalia, you see, you must also see the prophet, eh? Jana nikiwa la Sabbath nikiwa Jacaranda. Nilikuwa Jacaranda. Nilitoa quotations, nilitoa maandiko ya Paulo. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza, ngoja just an example, eh? Ati unajua na kwa wale wasiooa bado, eh? Na waagiza, na hapo si Bwana ni mimi.
Wakae tu hivyo.
Ala, si Bwana ni yeye. Alafu anasema mke asimwache mume. Na amesema vizuri hapo, si Bwana ni nani? Hebu enda soma Wakorintho wa kwanza saba, utakuta Paulo kwingine anasema na hii ni agizo ya Bwana. Na hii wacha nitoe mtazamo wa. Alafu wengine wanakuja kutuambia Ellen White anasema tuweke Christmas tree. Ninashangaa na watu. Ametuweka hapa ati unajua tunafaa kusherehekea Christmas, kujeni muone. Wewe was that? Nitakuja hapa part 2 hiyo vitu. Stick kwa mada. Rudi Revelation.
Inasema navyo ni wafalme saba,
Na hiyo ndio shida ya kusoma inspiration bila kuelewa the nature of inspiration. Nikirudi hapa part 2 nitatoa andiko nikuulize utaitoa wapi kwa Biblia?
Hata James White mwenyewe, Dada White hata angegombana na yeye, huyo ni mume wake. Wewe utagombana na mume wako in public? Kuna vitu James White ameandika na si za kweli. Na hakuna mahali Dada White alipigana na yeye, hakuna, utapata. Tena alionekana kana kwamba anawaunga hata mkono, lakini ukisoma kwa Biblia it's the opposite. Tatoa mifano nikirudi. Soma Revelation 17 verse 9.
Inasema navyo ni wafalme saba, saba, watano wamekwisha kuanguka
Nasemaje? Ni wafalme saba. John in vision anainuliwa na Mungu mpaka hiyo. Si unaona inasema akanichukua katika roho hata tulia.
jangwani.
Kwa hivyo John anaenda mwaka gani? Katika roho ameingia mwaka gani? Akanichukua katika roho hata ako mwaka gani ukiangalia ameingia jangwani? Wewe ako between 538 na 1798. Ile 12 verse 6 mwanamke akakimbilia nyikani. Sasa John pia amechukuliwa aende huko aone hiyo matukio na huko. Wewe unamchukua bado wako Vatican huko Rome mahali aliandikia barua, si ndio? Na hapo inasema akanichukua katika roho, aliinuliwa katika roho, anapelekwa in a specific time period. Tunafaa kuchukulia hiyo vision hapo. Akiwa hapo jangwani ndiye anasema na yule mnyama uliyemwona aliyekuweko, ameona aliyekuweko. By the way, verse 6 inasema nikamuona yule mwanamke ameanza kukunywa, si ndio? Ndiye ameanza kukunywa, si ndio?
Amelewa.
Oh, wewe unalewa baada ya chupa ngapi? Chupa ngapi? Wewe unaweza weka kaglasi kamoja hivi na uanze kulewa wewe hivi. Si umekunywa nyingi? Inamaanisha Yohana katika vision nikamuona yule mwanamke amelewa, ashalewa. Persecution imeshakuwa mingi. It is towards the end of 1798 ako hapo. Ndiye anasema na yule mnyama uliyemuona aliyekuweko tayari ameona anatawala, ndio hii anaenda kuisha, ashalewa. Wewe bado uko amelewa, ashalewa. Ndio naona Yesu anasema hayo mateso yatakatifu, maana ashalewa tayari, amelewa na damu, ameua, amechinja, ameua, amechinja. Ikikaribia 1798 Yohana anasema nikaona ule mwanamke amelewa na ule mwanamke na ule mnyama aliyekuweko naye hayupo. 1798 hayupo, na anasema atakuja tena, si ndio? Amaliza nitoke hapo.
Hivyo vichwa saba ni milima saba aliyokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba,
Navyo they are also seven kings.
watano wamekwisha kuanguka,
Interpretation number 1, kuna wale wanaanzia Egypt. Ilitesa pia watu wa Mungu. Swali, did Daniel see Egypt? Wakati Musa aliambiwa nami nitaleta wanyama wakali kati yenu, Misri ilikuwa hapo? Because at the mouth of two or three witnesses. Kwa hivyo si Daniel peke yake, we have Hosea, we have Jeremiah. Jeremiah anasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Herode mfalme wa Misri ashamkamata na amemtawala. Hata wewe unaitikia Herode alimtawala. Amesema Israeli ni kondoo aliyetawanywa, Jeremiah 50:17. Simba wamemfukuzia mbali. Kwanza Asiria, kisha Nebukadneza huyu mfalme wa Babiloni. Kwa hivyo inaanza na Asiria ikie. Kwa hiyo hapo hakuna Misri. Watano wamekwisha kuanguka: Babylon, Medo-Persia, Greece, Pagan Rome, Papal Rome. So unaona John is in vision 1798 na anasema huyo mwanamke ashalewa. Anaangalia nyuma, ashale. Sasa inapofika 1798 anasema wangapi wameanguka?
watano wamekwisha kuanguka,
Babylon, Medo-Persia, Greece, Pagan Rome, Papal Rome. Amepata deadly wound, watano wamekwisha kuanguka.
na mmoja yupo
Mmoja yupo, nitakuja kuanzia hapo kisha.
na mwingine hajaja bado,
Na kuna mwingine hajakuja bado.
naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache mchache.
Kuna ule atatawala muda mchache. Alafu
Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko,
yule mnyama aliyekuweko 1798 mwisho wake kutoka 538 Papacy, naye hakuwa 1798.
yeye ndiye wa nane.
Andika kwa karatasi, andika number 1 to number 8. Andika 1 Babylon, Medo-Persia, Greece, Pagan Rome, Papal Rome. Hiyo ni number 5. Number 6 tutakuja kuangalia. Number 7 tutakuja kuangalia. Number 8 tutakuja kuangalia. Si number 8 tumeambiwa ni papacy. Andika number 8 papacy. Sasa number 5, no, number 6 na 7 ndio tunakuja kuangalia tukirudi Daniel chapter.
11. Amen. Amina.